Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu tuweze kujifunza juu ya neno lake yeye Mungu. Nami ninakukaribisha kwenye kipindi hiki ili tupate kusikia na tupate kujifunza juu ya kile ambacho Mungu anataka tufahamu. Nami ninamwomba Mungu, ulisikiapo neno hili ninaloleta kwako, basi Mungu akusaidie kulielewa vyema na uelewe makusudi ya Mungu kusema nawe kupitia idhaa hii. Na somo ninaloleta kwako leo linasema katika kila changamoto kuna mafundisho ndani yake. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 25 mstari wa 4, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Nami nilikuwa nataka tujifunze kupitia hilo andiko kwamba kwa nini maandiko matakatifu yameandikwa hivyo. Tunachoambiwa hapo, tunachoelekezwa ni kwamba tunahitaji kumwelewa Mungu. Tunapokutana na mapito, tunapokutana na changamoto mbalimbali, tunahitaji kumwelewa Mungu katikati ya hizo changamoto. Kila changamoto inayotokea huwa inakuwa ina sababu. Na ili uweze kumwelewa Mungu vizuri, usione changamoto kama ni kikwazo kwako. Pamoja na kuwa changamoto mara nyingi huwa zinaletwa na adui kukuzuia kufikia jambo fulani au kutaka kukuharibia mafanikio yako au kutaka kuharibu maisha yako. Lakini ukimwelewa Mungu mapema na ukielewa kwa nini ile changamoto imekuja kwako, ndipo utafahamu nini Mungu anakufundisha kupitia hiyo changamoto. Unatakiwa ujiulize kwa nini changamoto imetokea. Unamuomba Mungu akulinde, akutetee, akuongoze, lakini hata baada ya kumuomba hayo yote unashangaa unakutana tena na changamoto kubwa. Kwa hiyo wewe usimtazame adui. Wewe unatakiwa ujiulize kwamba kwa nini changamoto hiyo imetokea. Kwa nini Mungu ameiruhusu? Na utatambua kwamba yawezekana Mungu ameiruhusu ije kwako hiyo changamoto ili kukutia ufahamu, ili ujue mazingira yanayokuzunguka au upate kuwafahamu watu wanaokuzunguka ili uweze kusimama imara kule mbele, usikutane na tatizo kubwa zaidi au usipoteze kile kikubwa ambacho kingeweza kupotea. Aidha, Mungu pia anaweza kuwa anakuonya ili utoke katika njia hiyo. Au yawezekana Mungu anakutaka ujirekebishe mahali fulani ambapo umekosea. Yawezekana Mungu anataka kukuandaa ili uwe jasiri na imara kuweza kupokea lile jambo jema kubwa linalokuja mbele yako. Na ukishamwelewa Mungu huwa anageuza yale mabaya, unashangaa yanafuatia mambo mema mbele yake. Na hata kama ulipoteza jambo fulani, utashangaa Mungu anakulipa maradufu zaidi. Mara nyingi changamoto huwa inafuatiwa na baraka pale unapomwelewa Mungu. Tunayo mifano mbalimbali kupitia Biblia. Kwa mfano Ayubu. Ayubu alikutana na changamoto kubwa nyingi na alipoteza kila kitu. Lakini aliposimama imara mbele za Mungu na kumwelewa Mungu, Mungu akamrudishia maradufu ya vile ambavyo alivyopotea. Mfano mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye aliuawa, lakini baada ya kuuawa akafufuka. Na baada ya kufufuka mpaka leo hii ni miaka zaidi ya 2000 tunaendelea kuona uwezo wa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Mfano mwingine ni Yusufu ambaye alipata misukosuko mingi kupitia ndugu zake, na hata baada ya hapo kule alikopelekwa utumwani akakutana na misukosuko mingine, lakini yeye aliendelea kusimama imara mbele za Mungu na matokeo yake akawa mtawala, na wale waliokuwa watesi wake wakajikuta wanakwenda kunyenyekea mbele zake. Sasa haya yote yanatufundisha nini? Yanatufundisha kwamba unapokutana na changamoto yoyote, usivunjike moyo na wala usikate tamaa, wala usitazame ile changamoto au adui aliyesimama mbele yako kama ukuta.
Ila unatakiwa umtazame Mungu yeye aliyekuleta hapa duniani, kwa sababu hayo yote unayoyaona hapa duniani Mungu yeye ameyaumba na akayaruhusu yawepo, na yeye Mungu ndio mwenye mamlaka ya juu kuliko chochote kinachokuzunguka hapa duniani. Kwa hiyo ukimtazama Mungu, basi Mungu yeye atakushindia na atakuinua kutoka pale ulipo kukupeleka pale mahali ambapo unastahili. Na pia utambue kwamba ukubwa wa changamoto unategemeana na mazingira yanayokuzunguka na wale watu wako wengi kiasi gani ambao wako kinyume chako. Hiyo ndio inaweza ikakupa kuelewa kwamba kwa nini unakutana na changamoto kubwa kiasi hicho. Na ili uweze kupokea ushindi katikati ya changamoto, unatakiwa kuwa mwombaji. Hilo ndio jambo la kwanza. Unatakiwa kumuomba Mungu. Jitahidi kila siku na kila mara, angalau unapoamka au jioni kabla ya kupata kupumzika, basi upate nafasi angalau ya kusema maneno machache, umuombe Mungu, kwa sababu maombi huwa yanasaidia kwenye mambo mengi. Maombi yanaweza yakaitakasa nafsi yako. Maombi pia ya kufanya uwe karibu na muumba wako ili uweze kupata ulinzi kwake. Maombi pia hukutia nguvu. Maombi hukupa ujasiri pia. Maombi pia huweza kuleta maarifa ya kimungu ambayo ni muhimu kukufanya uvuke, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakutana na changamoto alafu ukashindwa kuelewa upite wapi. Lakini unapokwenda mbele za Mungu ukamuomba Mungu akupe maarifa, yeye atakupa maarifa na mwongozo katika akili yako, ujue nini ufanye ili uweze kuvuka na kutoka katika ile changamoto. Lakini pia maombi yanaweza kukusaidia ukapata mpenyo mwingine tena wa kukuinua au kukuhamisha kutoka katika ile hali ulionayo kwenda katika hali nzuri zaidi. Kwa kadri unavyokuwa katika changamoto kubwa zaidi, ndivyo unavyotakiwa kuendelea kusogea karibu na Mungu zaidi. Ndio unapotakiwa kuwa mwombaji zaidi, ndipo unapotakiwa kumtegemea Mungu zaidi. Usitegemee akili zako peke yake, maana wakati mwingine akili huwa zinapotoka, wakati mwingine akili huwa zinaongozwa tofauti, kwa sababu tunafundishwa na mambo mengi hapa duniani. Yako mafundisho ya kila aina, mengine utayasikia kupitia marafiki, mengine utayasikia kupitia mitandao, mengine utayasikia kupitia njia mbalimbali. Yanakuja, yani utake usitake, yale mafundisho yanakuja. Na wakati mwingine akili yako inaweza ikashindwa kutambua kwamba haya mafundisho au mwongozo huu unaweza kukusaidia kulingana na changamoto ulionayo, kwa sababu kila changamoto ina utatuzi wa jinsi yake. Jinsi ambavyo aliweza kusaidika mwingine, yawezekana wewe usiweze kusaidika kupitia njia hiyo ambayo mwingine aliifuata. Kwa hiyo ili uweze kushinda, ni Mungu mwenyewe ndiyo anaweza kukupa mwongozo sahihi na maarifa sahihi. Utakapomwomba Mungu, yeye Mungu atakusaidia kutambua, je, utumie ile njia ambayo ulisikia au ulishauriwa au uliwahi kujifunza hapo awali, au anaweza akakupa maarifa mengine tofauti kabisa na kile kitu ambacho watu wengi wanakifahamu au wanakielewa. Mungu wetu yeye ndivyo alivyo. Kwa hiyo utakapopata nafasi ya kuwa karibu na Mungu, yeye Mungu atakusaidia. Hakuna linaloshindikana kwake. Sisi tunaziona changamoto kwa sababu akili zetu zinakuwa zimefikia ukomo wa kile ambacho kiko mbele yetu. Ndio maana unaona kama imekuwa changamoto, unakuwa unasumbuka sana. Lakini nikwambie mwana wa Mungu, changamoto yoyote sio ukomo na wala sio kizuizi cha mafanikio yako, bali changamoto inakutia akili zaidi ya kujua uishi vipi katika mazingira ambayo yanakuzunguka. Na changamoto pia inaweza ikakufanya utambue kwamba kuna baraka kubwa mbele. Maana kama nilivyotangulia kusema hapo awali, wakati mwingine changamoto zinakuja kwa sababu adui anakuwa anataka kukuzuia kufikia yale mafanikio ambayo yako mbele. Kwa hiyo unapoona changamoto kubwa mbele zako, ujue kwamba baraka inayofuata baada ya hiyo changamoto huwa ni kubwa zaidi kuliko vile unavyofikiria. Kwa hiyo uwe na fikira sahihi na mtazamo sahihi kwamba Mungu yeye hakusudii mabaya juu ya maisha yetu, wala Mungu yeye hatuchukii kuruhusu mabaya yakutane kwetu.
mabaya yaje kwenye maisha yetu. Mungu yeye anataka kutuinua. Mungu yeye anataka kutubariki. Na Mungu ametuumba ili tuweze kushuhudia uweza wake na ukuu wake. Na zaidi ya yote, watutazamapo sisi wamtukuze Mungu. Sasa Mungu hawezi kutukuzwa wakati wewe una changamoto, wakati wewe mtoto wake una changamoto. Mungu hatukuzwi kwa hilo. Kwa hiyo Mungu anataka ajivunie wewe, atukuzwe kupitia wewe. Changamoto ile ambayo unaiona iko katika maisha yako, hebu mruhusu Mungu aiweke chini, halafu mtazame yeye Mungu akuinue juu ya ile changamoto, na kupitia hiyo watu watamtukuza Mungu na kusema hakika kwamba Mungu yupo, kwa sababu atakapokuinua wale wote waliokuwa wanafahamu juu ya changamoto ulionayo watatambua kwamba hakika Mungu ameingilia kati katika maisha yako, na hicho Mungu ndicho anachokipenda na hicho ndicho kitakachomtukuza Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupenda na Mungu anataka kukubariki na Mungu amekusudia kukubariki na Mungu ameandaa mema katikati ya maisha yako. Hebu mtazame Mungu na umtegemee Mungu. Na kuanzia sasa changamoto yote itakayokuja kwako au utakayokutana nayo isikuzoofishe, bali tulia mbele za Mungu upate kumuelewa Mungu. Saa nyingine Mungu anakuonya, sasa wewe huelewi na unaendelea kukaa katika mazingira hayo hayo kwa muda mrefu. Ndio maana unakuta changamoto inadumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu kadri changamoto inavyodumu muda mrefu, maana yake kwamba wewe bado umekaa katika mazingira ya kutokuelewa nini kinachokuzunguka katika maisha yako. Basi hebu tafuta kumwelewa Mungu ili upate kutoka katika changamoto, ili upate kuhama kutoka katika mazingira hayo yanayokutesa, ili uweze kuona ushindi wa Mungu na baraka za Mungu katikati ya maisha yako. Mungu akutetee na Mungu akuwezeshe na Mungu akubariki na Mungu akuinue na Mungu akupe ujasiri na Mungu akuimarishe. Mungu akufanye kuwa nuru, ukauone uwezo wa Mungu pia katikati ya maisha yako sasa na hata milele. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza na Mungu aendelee kukutunza siku zote za maisha yako. Tukutane wakati mwingine tena ambapo Mungu atanipa neema tena ya kuleta kile ambacho anataka tujifunze. Karibu sana. Amen.